Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Cha wekundu wa Msimbazi Simba chenyewe kimeanza maandalizi yake ya kujiwinda na mechi ya marejeano dhidi ya Orlando Pirates, robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wakati timu inaanza kufanya maandalizi yake kuelekea katika mechi ya maandalizi ambayo itachezwa pale bondeni Afrika ya Kusini, uongozi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba umetoa tamko na kulaani vikali kauli ya kocha msaidizi wa Orlando Pirates ambayo alitoa baada ya mechi yao iliyopita ambayo ilichezwa hapa jijini Dar es Salaam na mnyama akifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Tutapitia lile andiko la Simba, lakini tutakuja kusikia pia yale maneno ambayo yamewafanya Simba walaani vikali kauli hiyo ambayo ilitolewa na kocha msaidizi wa Orlando Pirates. Sasa tumsikilize meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, kuhusiana na hili ambalo wamelitolea andiko hiyo jana.
Yeah, tumeamua kuweka kumbukumbu sawasawa. Maneno aliyosema kocha wa Orlando si maneno yenye kupendeza, ni maneno yenye dhamira ya kuchafua taswira ya Tanzania, lakini vile vile kuchafua taswira ya Simba Sports Club. Tumehangaika kwa muda mrefu kutengeneza taswira ya Simba, kutengeneza muonekano wa Simba na ubora wa Simba pamoja na sifa ya Simba, lakini anaibuka mtu kutoka alikotoka kwa sababu ya matokeo mabaya, matokeo ambayo hajampendeza, anaamua kuipaka matope ya klabu yetu. Kwa hiyo tumeamua kuielezea dunia ukweli halisi, kile ambacho kimetokea. Ukiangalia kocha Mandla analalamika kwamba mapokezi hayakuwa mazuri, lakini si jukumu letu Simba kumpokea mwenyeji, na kanuni ziko wazi za CAF. Lakini hata hivyo tulijitahidi kwa uwezo wetu kuwapokea vizuri. Tuliwapelekea basi, lakini wakakataa kupanda basi letu. Kwa hiyo hatukuwa na cha kuwafanya zaidi ya kuacha. Lakini kama haitoshi, siku ya mchezo wakaingilia mlango usiokuwa rasmi wa kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na ukitazama kabisa ni watu ambao unaona walikuwa aidha wanafanya jambo kwa maelekezo ama kwa kupani. Kwa hiyo sisi kama Simba imetulazimu kuweka taarifa vizuri ili umma wa Kitanzania waelewe, lakini pia Afrika nzima waelewe. Kauli ambayo imetolewa na kocha wa Orlando haikuwa kauli ya kimpira, ni kwamba ameamua kutupaka matope na hatuko tayari kuona kama klabu tunachafuka, na hivyo tukaamua kutoa ufafanuzi.
Na vipi CAF na taarifa hii, kwa maana ya huu ufafanuzi ambao mmeutoa kwa umma?
Tutapeleka malalamiko yetu CAF kulalamikia utovu wa maadili ambao umeonyeshwa na kocha huyu Mandla, na lakini mbali na hivyo tunapeleka taarifa katika balozi za balozi ya Afrika Kusini, kwa sababu ndani ya yale matamshi ambayo ameyatoa kocha Mandla ipo kauli ya vitisho ndani yake anaposema mtakuja nyumbani kwetu lakini sisi tutawapokea vizuri. Hiyo ni indirect vitisho. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaandika barua pia kwenda kwenye mamlaka hizo za kibalozi kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini vile kuomba ulinzi. Mtu anaweza akasema njoeni tutawapokea vizuri, lakini akimaanisha vingine, na ukizingatia alikuwa akizungumza kwenye mudi ya hasira. Kwa hiyo anamaanisha nini ndani ya roho yake hakuna ambaye anajua. Kwa hiyo sisi kama Simba tumelazimika pia kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tunapeleka malalamiko yetu CAF, lakini vile vile tunapeleka taarifa hii katika mamlaka za Afrika Kusini ili tupatiwe ulinzi tunapokuwa huko. Yale mengine ambayo yamelalamikia waamuzi, VAR, hayo ni malalamiko ya CAF moja kwa moja, CAF watahusika naye, lakini sisi yale ambayo tunaona yanatupaswa kutolewa ufafanuzi imetulazimu kueleza ukweli wa Tanzania na wapenda mpira wa Afrika.
Naam, ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Ni andiko ambalo jana walilitoa ikiwa ni siku mbili, si ndio?
Yeah.
Baada ya kucheza mechi yao iliyopita. Umelipitia vizuri sana andiko lao na yale ambayo wameyalaani na wakiomba pia ulinzi katika mechi ya marejeano pale Afrika ya Kusini.
Yeah, ni maneno ambayo yalikuwa ni mazito kwa upande mmoja au mwingine. Alizungumza Mandla Ncikazi, huyu ambaye ni kocha wa muda, kwa sababu ni makocha wa muda wote wawili, Fadlu Davids na Mandla Ncikazi, wote ni makocha wa muda. Kwa hiyo Ncikazi ndo aliweza kuzungumza kwamba Simba hawakustahili kushinda, akanazungumzia issue ya penalty kwamba haikuwa penalty. Lakini baadhi ya vitu pia ambavyo alizungumzia ni kwamba VAR ilizimwa katika huo mchezo, na kauli nyingine ambazo amezungumza ndo kama Ahmed amezungumza hapo kwamba alizungumza kwamba wao watawapokea wakiwa nyumbani, watawapokea vizuri. Na tunasema moja kwa moja hofu waga inajenga mashaka, yani unakuwa na wasiwasi. Na kwenye mpira kuna kitu kinaitwa mind games. Ukitazama hawa makocha wawili wamekuwa na huo utaratibu wa kuwa wanazungumza. Kabla ya kuja Tanzania, nilimsikia interview aliyofanya Fadlu Davids, alifanya na Fastport. Fastport ni moja ya kituo ambacho kinapatikana SA, South Africa. Alikuwa anazungumza kwamba wao wamejiandaa kisaikolojia kwamba wanakuja kukutana na Simba, wanajua hali haitokuwa nzuri kwa sababu kutakuwa kuna mashabiki wengi, lakini wamejiandaa, wachezaji wamewaandaa psychologically. Kwa hiyo wao walitoka kule wakiwa wanajua kwamba Simba ni wabaya. Ina maana kichwani tayari walikuwa washaiweka kwamba Simba ni wabaya, tutapokelewa vibaya. Kwa moja kwa moja walipofika hapa, hata kama wangepewa hoteli, hata kama wangepewa usafiri, wao tayari kichwani washajijengea kwamba Simba ni wabaya, ilibidi wakatae kwa sababu washakuwa na wasiwasi. Nadhani ndio kitu ambacho kilitokea, lakini maneno ambayo alizungumza ni kama yanaharibu brand ya Simba. Na Simba ambacho wamekifanya sasa hivi ni kuweza kumchukulia hatua, na vitu vingine itabidi viendelee, lakini inabidi ni wasisitize Simba.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ilikuwa ni maneno ya kupikwa, si ndio maana yake?
Yalikuwa ni maneno ya kupikwa. Lakini ukitazama vizuri Mkule, haya maneno pia ambayo alizungumza ni maneno ambayo pia yanawatia wasiwasi Simba. Na tunasema Simba sasa hivi wana hofu mara mbili, yani kwamba wana hofu ya kwenda kukutana na timu ambayo ni nzuri uwanjani, na bado wana hofu ya kwenda kukutana na timu ambayo haujui utawakuta vipi nje ya uwanja. Ndio maana umesikia wameomba paka ulinzi sasa hivi. Ina maana tayari ni wasiwasi, wanakuwa na wasiwasi. Na ukiwa na wasiwasi inakuondolea hali ya kujiamini, confidence. Pia inakuondolea ile tunasema, yani sijui nizungumzeje, yani ile hali ya kuzingatia, concentration, inakuondolea hali ya concentration, unakuwa na wasiwasi muda wote kwamba kibaki inaweza ikanitokea. Kwa hiyo Simba sasa hivi walimu watatakiwa kuwa makini sana kuweza kutengeneza hali za wachezaji kichwani waweze kujiamini, lakini pia inabidi wao waweze kujipanga kwa ajili ya ulinzi ili waweze kwenda kuliwakilisha vizuri taifa na maybe waweze qualify na kusonga katika hatua ya nusu fainali.
Job, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na tamko hili ama andiko ambalo limetolewa na Simba la kulaani kauli ya kocha msaidizi wa Orlando Pirates, ambaye sio vibaya tukaja tukajikumbusha hapo baadaye kidogo kile ambacho alikizungumza kilichowafanya Simba waje na tamko zito kiasi hiki?
Wewe huwezi kunyamazia kwa sababu ukinyamaza maanake umetenda. Conclusion itakuwa hivyo, silence means yes. Kwa hiyo Simba wamejaribu kuzungumza kwa upande wao kwamba nini ambacho wao wanakiona na vile ambavyo, lakini anyway ni kitu ambacho nilishakizungumza tangu awali kwamba kocha Orlando ame generalize vitu, hajakuwa specifically. Kwa hiyo hata mimi pia wigo wangu wa kucomment kwenye hilo unakuwa ni mdogo kwa sababu hajakuwa specifically. Akisema hatujapokelewa vizuri kwenye which terms mimi sijui. Na isitoshe kwamba sikuwa direct au sina direct communication kujua kwamba walipokelewaje, walitoka hapo wakaenda wapi, wakafanya nini. Kwa at least wangesema bwana specifically kuna vitu 1 2 3 ambavyo tumekosewa. Actually kitu ambacho amezungumza specifically ni vitu vya uwanjani concerning masuala ya VAR na kitu gani. Lakini VAR ina namna ambavyo ina work. Pengine Sikazo alikuwa anaona kwamba ile penalty kidogo ilikuwa na utata, ilikuwa na contradiction, kwa alikuwa anahitaji labda referee consult VAR ili ajiridhishe.
Yes.
Kwa pengine nafsi yake ni kwamba kama referee angeenda kucheck VAR, kuconsult VAR na akarudi bado akastand kwenye penalty, pengine nafsi yake ingeridhia kwamba that's a penalty.
Kitu ambacho hakukifanya.
Ila Kuna namna ambayo referee anaweza kawa na consult VAR. VAR sio kitu ambacho unaenda kuangalia tu kwa wakati huo, kwa sababu aliye call the penalty ni referee kabla ya VAR.
Yes.
Kwa hiyo kama jambo lingekuwa limeamuliwa na VAR, manake referee naye alipaswa kwenda kujiridhisha aangalie, lakini kama jambo amelicall yeye, VAR wana cross check tu wao wenyewe na wata confirm kama bwana, okay, proceed kwenye hicho ulichokiamua uko sawa au vipi, proceed.
Uko sawa au hauko sawa?
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.